Unaweza ukanionyesha kile kipimo kingine?
Cha juzi.
Na maswali mawili tu. Swali la kwanza, ulikula ARV kwa muda gani?
Nimekula kama miaka toka 2014,
Tende kwa jumla tu, sasa hivi na miaka kadhaa.
kama miaka 5 hivi.
Ulishapima uric acid? Hujapima? Haya, sasa mimi nikushauri, leo unaenda Morogoro au bado?
Ndo naenda leo, naondoka.
Picha, si ulipiga picha?
Eh,
Nipe picha.
naondoka leo.
Tazama hichi kipimo chako cha sasa hivi.
Hichi.
Inuka tu, inuka. Unaona
Mm.
ubazi huu wa kulia ambao nimeshika mkono wangu inatengeneza wingu,
Mm. Mm.
sawa, la ubazi mmoja.
Mm.
Sasa mtu wa HIV kabla huo mstari wa negative kutoka, unatakiwa utoke mstari wa kwanza, sawa.
Mm. Mm.
Kiwango cha hiyo na hii ni tofauti, na umekunywa kikombe kimoja, si ndio?
Mm. Mm.
Ni vitu viwili vya kutazama, mafuta, acid huwa ina react kwenye vipimo vya HIV,
Mm. Okay.
sawa.
Mm.
Kwa hiyo nenda kapambane na hivyo vitu. So huwezi kuitumia ile vitamini C ukawa na HIV, swala haliwezekani.
Mm.
Na ndio maana nimetumia kuflash mafuta, majibu haya na hayo ni tofauti. Sasa nenda hospitali Morogoro pale kapime hivi vitu viwili, halafu nitafute.
Sawa. Mafuta na acid.
Uric acid iko kwenye damu, na ukipima kipimo chochote kanunue cha HIV, ukipima damu yako itakuwa nyeusi, ule mstari wa positive, damu kama imevia.
Mm. Mm.
Ukiona hivyo ujue ndani ya damu kuna hiyo shida.
Mm.
Sasa mtu angekuwa na uelewa wa hivi.